Karibu tena Sheria Class. Leo tuna somo zuri sana, tunasema Introduction to Company Law. Nimeanza kuandalia mfululizo mwingine wa masomo ya kuhusiana na sheria za makampuni, na leo tupo tu kwenye somo la kwanza. Kwa hiyo karibu sana, endelea kufuatilia, uzidi kujifunza mengi zaidi kuhusiana na sheria za kampuni. Leo tunaanza na Introduction to Company Law, mwanzo kabisa kwenye utangulizi wa leo. Baada ya leo tutafuata somo lingine tena la kuhusiana na hili swala, na tutaendelea kuzichambua sheria za makampuni ili uweze kuendelea kufahamu zaidi. Tafadhali subscribe. Tuanze na maana ya kampuni. Kampuni ni nini? Tunasema kampuni ni kikundi cha watu ambao wameungana pamoja kwa ajili ya kutimiza lengo moja walilonalo ambalo ni la aidha la kijamii au la kiuchumi. Sasa huu muungano ili uwe kampuni lazima uwe umefanyika kwa mujibu wa sheria kwa lengo la kutengeneza nini? Kampuni, kwa lengo la kutengeneza kampuni. Kwa hiyo wanaweza wakawa ni kuanzia watu wawili na kuendelea na kuendelea huko mbele. Sasa kwa nchi yetu Tanzania, sheria ambayo inaongoza haya masuala ya kampuni inaitwa The Company Act. Hii ni Act number 12 of 2002. Kwa hiyo hii ndio sheria ambayo inaongoza masuala nini ya makampuni kwa nchi yetu ya Tanzania. Sasa tunajuaje kwamba hii ni kampuni? Lazima iwe na sifa ambazo zinaitambulisha kama kampuni. Sasa ndo tunakuja moja kwa moja kwenye features of a company, kwamba kampuni ina sifa gani. Sifa ya kwanza ya kampuni ni kwamba kampuni lazima iwe na separate legal existence. Yaani maana yake kampuni lazima iweze kutambulika yenyewe kama yenyewe. Hii maana yake nini? Maana yake ni hii. Kampuni inatengenezwa na watu. Sasa wale watu ambao wanaitengeneza kampuni, wakishaitengeneza tu kampuni ikakamilika, kampuni inaanza kutambulika yenyewe kama yenyewe ikitofautishwa na watu ambao wameitengeneza. Mtu anauliza hii inakuwaje? Hii inakuwa hivi: kampuni ikitengenezwa inakuwa ni kama mtu mwingine wa tatu tofauti na wale wawili. Kwa mfano, natumia mfano huu hapa na kuelekeza vizuri. Kuna huyu mtu anaitwa David, alafu kuna huyu mtu anaitwa Genghis, anaitwa Genghis. Hawa watu wawili wameungana wakatengeneza kampuni inaitwa Space Q. Sasa kampuni ya Space Q ikishamaliza kutengenezwa inakuwa ni kama mtu mwingine wa tatu tofauti na David na Genghis ambao wameitengeneza. Au tunasema hawa watu wawili David na Genghis kama wakiwa ni members wa kampuni, maana ile kampuni inakuwa ni mtu mwingine wa tatu tofauti na hawa members wawili. Maana yake ni hivi kwamba kampuni inakuwa na uwezo wa kumiliki mali zake yenyewe. Kwa sababu si ni mtu wa tatu. Kampuni inakuwa na uwezo wa kushitaki kwa jina la kampuni, sio kwa jina la David na Genghis ambao wameitengeneza au ambao ni members wake. Mshaona? Kampuni inakuwa na ofisi zake yenyewe. Hiyo ndio tunasema ndo maana ya kampuni ya kuwa na separate legal existence. Kwa maana yake ni kwamba wale members au wale ambao ni founders waanzilishi wa kampuni hawawezi kushtakiwa kwa matendo ya kampuni, wala kampuni haiwezi kushtakiwa kwa matendo ya hao members au founders wake. Kila mtu anakuwa responsible kwa namna yake kwa mujibu wa sheria. Hiyo ndio maana separate legal existence, kwamba kampuni inaanza sasa kujitegemea yenyewe. Sasa twende kwenye kuthibitisha hilo, kuna kesi maarufu sana, kesi ya Solomon versus Solomon. Hii kesi ya mwaka 1897. Kwenye hii kesi huyu bwana Solomon alitengeneza kampuni ambao of course members wake wengi walikuwa ni wanafamilia. Kampuni ilipotengenezwa kwa kiasi kikubwa ilikuwa kwa ajili ya kumfaidisha huyu bwana Solomon, na vitu vingi vilikuwa ni vya kwake. Sasa mwisho wa siku kampuni ilivyoelekea kufilisika au ilivyokwenda kufa, wale members wakadai ya kwamba bwana Solomon mwenyewe achukue hela zake binafsi awalipe hawa, kwa sababu hata hivyo kampuni ilikuwa ni kwa ajili ya kumfaidisha yeye nani? Yeye mwenyewe. Mahakama ikasemaje? Mahakama ikasema hivi. Mahakama ikasema kwamba kampuni kwa mujibu wa sheria ni mtu mwingine wa tatu ambaye ni tofauti na wale watu ambao ni tunasema nani, ni waanzilishi wa hiyo kampuni, Anasema hata kama baada ya kutengenezwa kwake shughuli inayofanyika ni ile ile kama ilikuwa inafanyika mwanzo, yani manake ile ambayo walikuwa wanaifanya hao waanzilishi wa hiyo kampuni. Anasema na mameneja wa kampuni ni wale wale ambao walikuwa mameneja wa kwenye biashara ya mwanzo kabla ya hiyo kampuni kuwa kampuni. Na anasema na hata kama wanaopokea faida ni wale wale ambao walikuwa wanapokea mwanzoni, bado kampuni itakuwa itahesabika kama nani? Kama mtu wa tatu tofauti na hawa watu wawili. Kwa hiyo maana yake ni kama nilivyosema, hao hawawezi kushtakiwa kwa matendo ya kampuni, wala kampuni haiwezi kushtakiwa kwa matendo ya hawa watu ambao ni founders wa mwanzoni. Sifa ya pili ya kampuni ni kwamba kampuni inakuwa na limited liability. Limited liability ni nini? Tunajua liability ni ule uwezo wa mtu kuwajibika au kuwajibishwa kwa maswala fulani au makosa fulani ambayo yanafanyika. Sasa tunaposema limited liability, maana yake ni ile liability ambayo iko limited, yani maana yake inaweza tu kufanyika kwa kiasi fulani kinachoruhusiwa. Sasa kampuni huwa inakuwa na members ambao wanaweza kuwa shareholders na watu wengine hawa wa kampuni. Sasa kwa mujibu wa sheria za kampuni, hawa members wa kampuni kuwajibika kwao kunakuwa limited kwa kile kiasi ambacho cha share walizonazo. Yaani maanake kwa kile kiasi ambacho cha share ambazo bado hawajafanya nini? Bado hawajazitoa ikiwa hiyo kampuni imekuwa limited by shares, au kwa kile kiasi ambacho waliahidi kutoa kama kampuni itafilisika. Hiyo tunasema kwa hiyo kampuni ambayo iko limited by guarantee. Tutaona huko mbele ambako inaenda. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mtu hawezi kuwajibika kwa zaidi ya kile ambacho, kwa zaidi ya share zake ambazo anadaiwa bado, au zaidi ya kile kiasi ambacho aliahidi atafanya nini, atatoa kama hiyo kampuni imekuwa limited by guarantee. Nikutolee mfano. Kampuni tuseme kuna kampuni inaitwa Ifakara Pharmaceuticals, kampuni ya madawa. Halafu huyu Mr. Busumabu yeye ni mmoja kati ya watu wanaomiliki share au hisa kwenye hii kampuni ya Ifakara Pharmaceuticals. Sasa huyu Mr. Busumabu atawajibika kwenye kampuni ya Ifakara Pharmaceuticals kwa kile kiasi tu cha share ambazo bado hajazilipia. Tunafahamu kila share yake na thamani yake, hajazilipia. Hawezi kuwajibika zaidi ya nini? Zaidi ya hapo. Kwa hiyo kama kampuni ina madeni ya kutosha, labda madeni labda tuseme labda ni hata ni bilioni 600. Alafu Busumabu uwezo wake wa kipesa labda ni bilioni hata 2000. Lakini kwenye share zake ambazo amechukua kwenye hii kampuni alitakiwa kutoa milioni 20. Mr. Busumabu atatoa hizo milioni 20 tu ambazo ni kiasi cha share alizochukua, na hatawajibika zaidi ya nini? Zaidi ya hapo. Hiyo ndo maana ya kuwa limited by liability. Kwa hiyo ya kuwa na limited liability. Kwa hiyo hiyo ni sifa nyingine ya pili ya nini? Ya kampuni. Sifa ya tatu tunasema ni perpetual succession. Perpetual succession maana yake ni kwamba kampuni ina uwezo wa kuendelea kuwepo hata kama wale watu ambao ni waanzilishi wa mwanzoni aidha watafariki au watafilisika. Lakini pia inaweza ikawa kwamba kampuni itaendelea kuwepo hata kama members wale wa kampuni aidha watafilisika au pia watafariki. Kwa hiyo kufariki kwa wale waanzilishi au members wa kampuni hakuathiri kuendelea kuwepo au kutokuwepo kwa nini? Kwa kampuni. Kwa sababu gani? Kampuni ni mtu mwingine watatu. Nikutolee tu mfano, nikutolee mfano mmoja hapa kwamba Mr. David na Mr. Genghis wametengeneza kampuni. Alafu wao wakafariki, wakapoteza maisha kwa sababu yoyote ile. Kampuni waliotengeneza hii ya Space Q itaendelea kuwepo hata kama hawa wawili hawatafanya nini? Hawatakuwepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kama tulivyosema mwanzoni kwamba kampuni ikishatengenezwa inakuwa ni kama mtu wa tatu, tofauti na hawa ambao wameianzisha au tofauti na hawa ambao ni members. Sifa ya nne ya kampuni ni kwamba kampuni inakuwa na transferability of shares, kwamba hisa za kampuni zina uwezo wa kuwa transferred. Kuwa transferred maana yake nini? Anaweza akapewa mtu mwingine. Anaweza akapewa mtu mwingine au watu wengine kwa kadri ambavyo sheria zinaruhusu. Kifungu cha 74 cha Company Act ambao tumesema ndio sheria ambayo inaongoza masuala ya kampuni, kinasema kinaruhusu hisa za memba yoyote wa kampuni kuwa transferred, yani kupelekwa kwa mtu mwingine. Sasa kwa mujibu wa sheria, Kuna makampuni ambayo ni makampuni ya umma, tunaita public companies. Kwenye haya makampuni yenyewe transfer of shares, kutransfer hisa ni jambo ambalo tu linaruhusiwa, yani mtu anaweza akatransfer hisa tu kwa uhuru, kwa karibia uhuru wote ambao upo. Lakini kwa makampuni ambayo ni private companies au makampuni binafsi yenyewe kidogo ile haki ya kutransfer share kwenda kwa mtu mwingine kidogo inakuwa ipo restricted, yani haijapewa uhuru kihivyo. Kuna masharti mengi ambayo yako hapa. Hiyo ni kwa mujibu wa kifungu cha 27 cha the Company Act. Kwa hiyo kampuni lazima, lakini mbali na kwamba inaweza ikawa restricted au ikawa ipo free, lakini mwisho wa siku kampuni inakuwa na hii sifa ya transferability of shares. Kwa leo tunaweza tukaishia hapo kwenye somo letu la introduction to company law. Tutaendelea na sehemu ya pili au part 2 ya introduction to company law kwenye somo ambalo litafuata. Na somo ambalo litafuata tutaangalia kwa undani sana, kwa kina ndani ya hii introduction ya kwamba tutaangalia types au classifications of companies. Kuna makampuni, kuna aina nyingi za makampuni. Classification yake wakati mwingi watu huwa wanachanganya sana, wanaikosea kosea na vitu kama hivyo. Lakini somo linalofuata nitakuandalia presentation ambayo iko vizuri sana, itakuelezea vizuri sana kwa undani sana juu ya classification nini ya hizi companies. Tafadhali subscribe na endelea kuwa na sisi. Asante sana.